Yes, hali gani mwana michezo, hali gani wewe unayetufuatilia kupitia kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon, ndani ya Instagram Super Diego. Kwa mara nyingine tena tukiwa ndani ya Sudan. Yes, na hapa ni kunako jiji la Khartoum, Sudan, moja kati ya majiji mashuhuri kabisa ndani ya nchi hii ya Sudan. Lengo ni moja tu, timu ya Ayoma TV tumekita kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea yote yanayojiri kuhusiana na michezo kwenye michuano ya kirafiki, michezo ya kirafiki iliyoandaliwa na vigogo wa soka ndani ya nchi ya Sudan, nao si wengine ni Al Hilal SC. Yes, timu ya Al Hilal ikiwa imeandaa mechi za kirafiki na kuweza kutoa mwaliko kwa timu tofauti tofauti ikihusisha Asante Kotoko kutoka Ghana. Yes, na wawakilishi pekee kutoka Tanzania ni Simba Sports Club, ambapo tayari hapo jana tumeweza kushuhudia Simba akimaliza na ushindi mnono dhidi ya Asante Kotoko. Mechi iliyosalia ya kwenda kutamatisha mechi hizi za kirafiki ni baina ya Al Hilal Sports Club wakiikaribisha Simba Sports Club, mchezo ambao unataraji kuchukua hatamu tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2022, na ni moja kati ya michezo mikubwa ambayo licha ya kuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini mashabiki wameonekana kuzua gumzo kuelekea kwenye mchezo huu. Mashabiki wa timu ya Al Hilal wakiwa wamejipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa sapoti ya kutosha kwenye mchezo huu na kuanikiza ushindi kwenye timu yao. Alikadhalika Watanzania wanaopatikana huku, mashabiki wa timu pinzani ya Al Hilal ambao ni mashabiki wa Al Merrikh nao wameonekana kuwa na shauku kubwa ya kwenda kutoa sapoti kwa wapinzani wao na ambao ni Simba Sports Club. Yes, mashabiki wa Al Merrikh ambao ni wapinzani wa timu ya Al Hilal Sports Club wameonekana kuwa na shauku kubwa ya kwenda kutoa sapoti kwa timu ya Watanzania Simba Sports Club. Yes, timu kubwa hii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, bila kusahau Watanzania wanaopatikana huku nchini Sudan ambao nao wameonekana kuwa na mapenzi ya dhati kwa timu pekee kutoka Tanzania ambayo ni Simba kwenye mechi hizi za kirafiki, nao wameonekana kuvutiwa kwenda kutoa sapoti hapo tarehe 31 tunapoenda kushuhudia mchezo huu wa kirafiki. Ni mchezo wa kirafiki lakini ushindani uko pale pale. Basi yapi ambayo yanajiri kuanzia leo hii ambapo Simba wamemaliza mechi yao ya utangulizi hapo jana, na leo hii wanataraji kuwa na mazoezi mepesi mepesi na ratiba zingine ambazo zinataraji kuchukua nafasi hapo baadaye. Basi yote utayapata hapa hapa kupitia Ayoma TV, ikiwa ni kituo pekee ambacho kinakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Sudani ndani ya Khartoum. Yes, kwa mara nyingine tena Nixon Bon, nyuma amesimama Bruno Kalolera. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuendelea kupata yote yanayojiri kutoka hapa. Kunapendeza Sudan, kijoto joto kikiwa kimeshamiri hivi, hali ya hewa ikiwa maridadi kabisa, imetulia. Yote hii ni kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika kuelekea kwenye kushuhudia hizi mbungi matata kabisa. Itakuwaje? Matokeo yatakuwaje? Ni hapa hapa kupitia Ayoma TV. Shukran sana, mpaka wakati mwingine tuendelee kuikagua Sudan.